Na muda wa kuangalia mazuri ya wenzako. La ngapi hilo? La tano. La sita, muombe Mungu akupe macho ya rohoni, uwe na uwezo wa kumuona shetani kupitia engo zake mbalimbali. Maana yangu ni nini? Kwa sababu usipojua kuwa na macho ya rohoni, hutakwepa mitego anayokutegea shetani. Hujawahi kuwahi kujiuliza kama kweli, kama huwezi kupima kama huyu ni shetani? Unakuta mke wako, nilisema juzi hapo, mke wako uwezo wa kupigana na wewe hana, halafu anakuja mpaka mwilini, nipige, nipige. Ukimwangalia huyu nikimshushia ngumi matiazo. Sasa ukiwa na macho ya kuona shetani unasema hey, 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 huyu anayesema sio mke wangu. Shetani amepanda humo, anataka nimpige. Kuna jamaa mmoja hivyo hivyo, nipige, nipige. Si unajua kila binadamu ana ukuta wake. Ukimsogeza, ukimfikisha ukutani, hana kwa kwenda, atarudi tu. Ndio maana wanasema ogopa watu wapole. Siku atakapocharuka itakuja FFU kutuliza. Kwa sababu kila mtu ana ukuta wake. Kila mtu ana uvumilivu na mwisho wake. Sasa huyu baba alikuwa hajawahi kumpiga mke wake. Sasa kama mama ndio kila siku, tunajua kuna tumama tuna mdomo, nguvu hatuna, uchumi mbaya. Lakini kana mdomo, kakianza kanaweza kaanza mdomo, kana kata mboga zitaiva, katasonga na ugali, mtakula, mnaenda kulala. Bado hey. Sasa mwisho yule baba akachoka, kanaenda nipige, nipige. Baba ikafika mwisho, akafika kwenye ukuta. Aliporudi, karudi na yule mama mzima mzima, aliangusha ngumi ikang'oka na ya reception yote yakadondoka chini. Alafu yule mama kwa sababu hajawahi kupigwa na hakutarajia, na ule ulikuwa ukorofi tu bila kujua madhara yake, akabaki anashangaa, ha, kwa hiyo umenipiga kweli? Mume wake na yeye kwa sababu hajawahi kumpiga, ndio siku hiyo tu sijui kichaa kimepanda, na yeye akabaki, unaona sasa, unaona kilichotokea sasa. Halafu na wewe ulikuwa hata ukwepi. Mke wake anasema nikwepe, kwani nilijua utanipiga? Kwanza mnaona sasa, kwa hiyo ngumi imekuja nzima nzima. Anasema ndio, umenipiga, umeng'oa meno yote mume wangu. Mume naye anasema samahani mke wangu, na wewe ni wewe, umenikorofisha. Kwa hiyo baba nalia, mama nalia. Mwisho mama akagundua kweli yeye ndo alikuwa mkorofi. Akamwambia nimekusamehe mume wangu. Wakakumbatiana, wanapakana damu za reception. Wakakumbatiana hapo, wamesameheana. Kweli mama amemsamehe, lakini mapengo yamemsamehe. Kwa hiyo kila mama akifurahi akicheka, hii baba nakundua hayo meno nilitoa mimi. Kila kimpa zawadi ana kushukuru kusema asante, hawezi kupronounce neno kamili. Asante. Anagundua mimi ndio niliyetoa hayo meno. Yaani mapengo yalikuwa yanamuumiza kila siku. Lakini kosa lake hakuwa na macho ya rohoni kumjua huyu ni shetani anayenitafuta. Angekuwa na macho ya rohoni angesema huyu anasema nipige, nipige. Sio wewe, ni ibilisi. Sikupigi mama, hapigwi mtu hapa. Kwa hiyo uwe na macho ya rohoni. Wakati mwingine unaweza ukawa kwenye vikao, mtu anaongea pointi ya ajabu, umetoka kuchangia, alafu anasema kuna watu wengine mnaongea pumba hapo. Sasa usipokuwa na macho ya rohoni kumuona shetani, utamuona yeye. Kwa hiyo na wewe utadakia, kama nimeongea pumba, basi we nguruwe ule sasa pumba. Kikao kimevurugika, fujo zimeanza. Lakini ukimuona shetani unasema tu anyway, ni adui, anautafuta moyo wangu. Unatulia, unamwambia okay baba, ongea point, ongea point.
Anasema jamani, nimelitukana hata kumbe limeumia, lakini limegundua aliyoongea ndani yako ni nani. Macho ya rohoni yakusaidie. Kuna baba mmoja nilifundisha somo hili, akasema mchungaji, ni kweli kabisa ulichokisema, mimi yalinitokea. Kuna katoto kalikuwa mbele yake, akasema we mtoto pisha hapo. Kakasema kwani kuna nini? We njia nyingine si upite huko. Yule baba hakukaona kama ni kashetani kako ndani. Alikaangalia katoto akasema, katoto akakakaza makofi pa! Kakaanguka hapo hapo, kakaanza. Huyo baba kaanza, wewe usife wewe. Wewe. Sijakupiga sana mimi. Kama ulikuwa kagonjwa useme tu. Sasa aseme wapi ndio kanaendelea. Anaangalia watu kule, hakuna aliyemuona. Akasema nitimue mbio, nifanyeje? Akasema kinikuta hapa itakuwa kesi. Akasema baadaye nikaenda nikachota maji mahali. Akachota maji akaangalia mahali akakuta watu hawakaoni, akakamwagia bo. Kwa hiyo yale maji akapata nani, ndio kakazinduka, akasema bora, bora usife. Sasa baadaye katoto kakazinduka, kakawa na kenyewe kanauliza, nini kimetokea? Akasema hata mimi mwenyewe sijui, nenda nyumbani. Kangekufaje? Kwa hiyo wakati mwingine muone shetani. Mama, unaona tu anakuja wifi yako, anaongea vimaneno vya ajabu ajabu, anakuja sijui nani. Muone shetani. Utajibu jibu moja la hasira, watajenga hoja hapo hapo. Maana unaweza ukajibu kwa hasira, maana wewe ni binadamu, una moyo, una nyama. Unasema wewe utakuwa kachawi nini? Ho ho. Anatoka na hilo neno anaenda kuambia wazazi wake. Nani mke wa kaka amesema sisi wote ni wachawi. Wote. Kikao cha ukoo kinaitishwa. Eleza hapo. Ulisema sisi wa hapana, mimi nilikuwa naongea na huyu, ndio nilikuwa alikuwa na nini, ndio nikasema wewe ni mchawi nini. Sasa kama mchawi yeye atakayekuwa alimfundisha uchawi nini nani kama sisi? Umetusema wote. Kesi ukoo umevurugika, kumbe hukumuona shetani. Kuanzia leo upewe macho ya kiroho katika jina la Yesu. Mungu akusaidie kumuona shetani. Ukiona tu mume wako saa nyingine ameamuka yuko tofauti, useme tu hey, hey, nimekuona. Umeamukaje? Kuhusu nini? Hey, hey, hey. Haya. Hey, karibu chakula. Hey, tayari. Usiongeze neno. Wewe mnawishe tu nini, nenda nje, pika kapambio kako. Mwache humo na ibilisi wake wale ugali. Kwa sababu usipojua kuangalia macho ya kiroho utalianzisha na wewe. Vichaa wawili mumeamusha vichaa vyenu. Kwa hiyo uwe na macho ya kiroho ya kumuona nani? Shetani. Utaishi na viumbe hawa. Mwisho. Mwisho. Simama. Simama. Si nimekwambia mwisho simama. Simama, manake naongea hii ya mwisho ukiwa umesimama. Ili nisije nikanogewa nikawa naendelea. Kwa sababu hata muda wangu nimekula dakika 4. Ya mwisho, omba Mungu akupe hofu yake ndani yako. Uwe na hofu ya Mungu ndani yako. Hofu ya Mungu itakuwezesha kuishi maisha matakatifu. Hofu ya Mungu itakuwezesha kuishi na watu hawa. Hofu ya Mungu itakufanya useme nikifanya hivi nitakuwa nimemkosea Mungu. Utaongea kama Yusufu aliyesema nitafanyaje ubaya namna hii nimkose Mungu wangu. Ukiwa na hofu ya Mungu ndani yako, huwezi kuwa mlevi tena, huwezi kuwa maraya tena, huwezi kuwa mshirikina tena, huwezi kuwa mchawi tena, huwezi kuwa mgomvi tena, huwezi kuwa msengenyaji tena, huwezi kukosa moyo wa Ushirikiano, huwezi kukosa kuwasamehe wenzako. Ukiwa na moyo wa hofu ya Mungu ndani, itakufanya waliokukosea uwasamehe, itakufanya uwe na moyo wa unyenyekevu, itakufanya watu wakikukosea unyenyekee. Hofu ya Mungu ndio kifungashio, hofu ya Mungu ndio itakayokufunga, itakufanya uishi maisha.